Mzima wa afya. Mimi ni Yasini Ngitu na hapa na ripoti kuhusu ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Amewatembelea wastaafu, wazee wastaafu wawili, mtu na mke wake, ambao wanadai kudhulumiwa nyumba na mfanyabiashara, na mkuu amefika eneo la tukio na kuzungumza nao mawili matatu kuhusu nini kilitokea na mkasa mzima, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa matamko yake kuhusu lote lililotokea, na pia amewataka baadhi ya watu ambao walifanya tukio hilo kuripoti ofisini kwake Jumatatu ili kuwasikiliza na kuangalia upande upi ulikuwa na haki ili haki itendeke.
Nimefurahi sana kwa ujio wako kwa kutuonea huruma hasa sisi wazee wastaafu. Hii yahusu kudhulumiwa nyumba yetu iliyoko block 61, plot 61, block B, Tegeta. Mimi naitwa Stella Bejumbula, mfanyakazi mstaafu wa Tanganyika Library Service, yani maktaba kuu sana. Ni mtumishi wa serikali wa muda mrefu sana, lakini ametoka zero na mimi pia nimetoka sufuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, shukrani. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai kutufikisha mpaka hapa. Namshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Mungu ambariki sana. Nakushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwa kutuheshimu sana kuja hapa kusikiliza sisi wazee, sikiliza kilio chetu. Ni zaidi ya miaka 6 toka tunahangaika. Ni siku 5 tu toka walipopata habari hizi kupitia Channel 10 na vyombo vingine vya habari. Mungu akubariki sana. Tunashukuru Channel 10 ambao wameibua sakata hili, pia viongozi wote wa dini hasa mapadri, Mungu awabariki sana. Kuna wajane wazee ambao wanahangaika kama sisi, tunaomba Mheshimiwa muangalie. Amen. Nashukuru sana.
Kuhusu swala la nyumba hii, nyumba ile kule, maana hapa tunakaa kwa ufadhili. Ni kweli tulipata mkopo CRDB wa milioni 38 na tukalipalipa na baadaye ndio ikabakia milioni 20. Na katika kama nilivyoeleza katika kutafuta namna kwa sababu tulipata stress sana na CRDB. Maana kuna wakati vijana walikuwa wanakuja watano saba wanakuhoji maswali. Mpaka wakati mwingine walikuwa wanasema mbona ujibu? Maana huyu anakuuliza anakuuliza, mwisho anashinda hata kusema. Ikawa inatuendea stress. Baadaye ndio tukapata huyu bwana aliyemtaja akasema atatutafutia mtu wa kutukopesha kwa riba ndogo. Ndio tukaenda kama alivyosema, tukiwa na nia kuja kukopa, sio kuuza. Tukiwa na nia ya kuuza mahali pale, sababu ni nyumba hiyo peke yake tulionayo hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna nia ya kukopa, na kwenda pale ilikuwa ni kusign loan agreement, na tukasign loan agreement. Sasa baadaye yale kushtukia forms ni za sale agreement kwa mkopo ambao ulikuwa kwa kuhusiana na nyumba hii. Sasa pamoja na kwamba makosa yametokea huko na huko, hiyo loan, hiyo sale agreement ikaonyesha tumeuza nyumba ile kwa milioni 96.
Kunyima usingizi kwa sababu unapolala sio kwako, hujui mwenye nyumba aliyekusaidia atakusaidia mpaka lini. Huwezi kuwa na uhuru, huwezi kuwa na amani, na mwisho wa siku unajuta tu kwa nini umefikia hapa. Kwa naomba niwape pole sana sana sana. Lakini pili niwashukuru Wasamaria wema ambao wameendelea kuwahifadhi. Nimshukuru sana huyu ndugu yetu mwenye hii nyumba ambayo amewapa hifadhi, na mimi namuomba tu aendelee kuwavumilia mpaka pale ambapo tutaweza kukamilisha kupata haki yenu, ili mkitoka kwake basi mrudi kwenye nyumba ya kwenu. Na imani upendo na uvumilivu aliokuwa nao, namfikisheni salamu zangu ya kwamba namshukuru, lakini pia namuomba kwa heshima aliyowapa na heshima ya serikali ya awamu ya tano, hasa hili sio ombi la kwenu, kwamba mimi kama mkuu wenu wa mkoa namuomba awavumilie ili tuanze kupambana na hii hali ya kufikia hatua ya kupata haki yetu. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu, sasa tuanze kazi ya kuitafuta haki. Mmekuwa mkitafuta haki peke yenu, na kama nilivyosema kwenye matangazo, inawezekana pia mnakandamizwa kwa kutokuwa na fedha, na wengine wajanja kutumia mianya ya sheria kuweza kuwapokonya haki yenu. Aingie akilini, unamkopa mtu milioni 20, anakubadilishia, anakuandikia kwamba umemuuzia.
Na pesa anayokuambia umemuuzia sio hata ile ambayo unahitaji kwenda kulipa kwenye deni. Na mwisho wa siku ukimfuata anakuambia umpe milioni 300. Sasa kama ulikopa milioni 20, 300 inatoka wapi? Huu ni wizi ambao siku zote tunasema ya kwamba kuna watu wanatumia uelewa wao au ujanja wao au nafasi zao kuwakandamiza watu wengine ambao wanahitaji msaada. Tutahitaji kuwapata watu wa benki ambao wanahusika na upande wa ukopeshaji ili tuweze kupitia nyaraka zao na mtiririko mzima mpaka hatua ya wao kukubali kupokea milioni 20 na kufuta lile deni, tofauti na client wao. Lakini la pili, tutahitaji kumuona yule aliyenunua, alinunua kwa utaratibu upi. Lakini la tatu, tutahitaji kumuona muuzaji, yeye aliyeuza aliuza kwa utaratibu upi. Lakini la nne, tutahitaji kumuona aliyewakopesha hiyo milioni 20 afu baadaye akabadilisha akasema mmemuuzia. Alafu la nne, la tano, tutahitaji kuwaona watu wa ardhi walibadilishaje hati na umiliki au mikataba ile waliipokeaje na kumtambua yeye kama ndio mmiliki, ili kufikiria hatua ya kwamba wakammilikisha yeye, kwa sababu lazima zile sale agreement na pande zote mbili ziweze kuwepo. Lakini la sita, tutaangalia upande wa mahakama, ni amri ipi iliyotumika, ni kesi namba gani iliyofunguliwa, mahakama ipi ikawapa nafasi ya wao kupata hukumu ya kuja kuondoa. Na saba, tutafuatilia upande wa Majembe Action, wao walitumia hukumu ipi ya mahakama ipi kuja kuwaondoa. Lakini na nane, tutacheki vifaa vilivyochukuliwa, mali zenu zilizokuwa kwenye ile nyumba zilipelekwa wapi na mpaka sasa zinatumika kwa nani, ili mwisho wa siku tupate ile picha yote kamili na kuona nani mmiliki halali na utaratibu upi umetumika, na hatimaye tuweze kufanikisha kumpatia haki. Kwa kweli serikali hii ya Rais Magufuli kazi yake kubwa ni kumpatia kila mtu haki yake. Mwenye nafasi kama hii ya kwangu angefanya nini kumpigania? Mzee huyu aumie kwa sababu hana mtoto ambaye yuko kwenye madaraka? Mzee huyu aumie kwa sababu hana mtoto tajiri sehemu fulani wa kumpigania? Kasema hapana, wazee hawa wastaafu wameipigania hii nchi. Tumeikuta nchi hii ni nzuri kwa sababu ya kazi nzuri mlizozifanya nyinyi. Tumeikuta nchi hii na amani kwa sababu nyinyi mliamua kutunza amani ya taifa hili. Kwa niliona ninao wajibu si tu kwamba kama mkuu wa mkoa, kama mtoto wenu, ya kwamba nisimame upande wenu kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaipata haki mnaostahili kuipata. Kwa nimekuja kuwatia moyo na kuwakaribisha siku ya Jumatatu ofisini kwetu, na hapo nimeweka utaratibu mzuri, utasikilizwa na watu wasiopungua 7. Na nilisema leo nitawaambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia mkutano huu ya kwamba siku ya Jumatatu ya tarehe 29 mpaka tarehe 2 mwezi wa pili ninao wanasheria wa kutosha. Mwananchi hatasikilizwa na mwanasheria mmoja, bali atasikilizwa na jopo la watu 7, wakiwemo wanasheria wasiopungua 3, wakiwemo wataalamu wa mambo ya biashara, wakiwepo wachunguzi wa kutambua kama kuna nyaraka iligushiwa, kama kuna signature ya uongo, kama kuna muhuri wa uongo, kama kuna hele paper lakini imetoka sehemu nyingine, hao pia nao tutakuwa nao. Nimeita pia mpaka na msimamizi na msajili wa mahakama za ardhi mkoa wa Dar es Salaam, naye na timu yake atakuwepo kuangalia zile hukumu zinazotoka kule kama kweli zinakizi viwango au zinakandamiza wananchi wanyonge ambao kimsingi wanakosa fedha ya kuhonga au kutoa rushwa hatimaye kupata haki yao. Kwa hiyo nawahakikishia tu, yoyote atakayekuja Jumatatu anakaribishwa. Njoo na nyaraka zako zote, ujiamini kwa sababu ni haki yako, na wala usio na hofu pale unapojieleza, kwa sababu wote wako kwa ajili ya kukusaidia. Sisi wote ni waajiriwa wa Rais Magufuli. Kazi yetu ni kumsaidia rais, na kazi ya muhimu na ya msingi ni kumsaidia rais kuwapatia watu wote haki, wakiwemo na wanyonge na maskini ambao hawakuwa na uwezo wa kupata haki zao. Kwa hiyo wazee wangu, msio na shaka, nitachukua hizi dokumenti na nitaagiza askari wawatafute hao watu ili ifikapo Jumatatu na wao wawepo. Hata huyu ambaye mlikopa kwake, ambaye akabadilisha kutoka kwenye mkataba wa kukopa akaandika ni wa kumuuzia, na yeye tutamhitaji aweze kuwepo. Kwa hiyo kama nyinyi mko mnamtafuta hapatikani, mimi nitampata. Hawezi mtu kujificha ndani ya mkoa wangu nisifanikiwe kumpata. Na kama atakuwa yuko nje ya mkoa huu, bado tunaye waziri wetu wa mambo ya ndani, tunaye waziri wetu wa sheria, tuna mawaziri wako watatusaidia kupitia mamlaka zao zinazovuka mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam kuwapata kule waliko na hatimaye kuweza kupata haki. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu, Kila ambacho ni cha kwenu Mungu wetu atawarejeshea. Atawarejeshea, wala hamna sababu ya kuwa na huzuni. Wakati mwingine ulikuwa unasubiriwa wakati maalum ambao Mungu aliutenga kwa ajili ya watu wake. Tukipataga haya mawazo ya kufanya vitu vipya, sio rahisi sana watu wote kuvielewa. Lakini wakati mwingine Mungu anasema hebu fanya na hili. Kama hili la kuwaita, hebu waite watu waliodhulumiwa nao waje waeleze. Inawezekana Mungu alisikia kilio chenu, mmekuwa mkiomba. Na sio nyinyi tu, inawezekana kuna watu wako Mbagala kule wanamlilia Mungu, wako Kimara wanamlilia Mungu, wako Gongo la Mboto kule. Wanasema Mungu, serikali hii iko mikononi mwako, tumeiweka ili tupe nafasi ya kupata haki zetu. Hebu tusaidie. Na hatimaye Mungu amesikia kilio chenu, kapitishia mawazo kwetu, na Jumatatu tunaanza kazi ya kuwapigania wanyonge na maskini wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa muda mrefu wamedhulumiwa na kukosa haki yao. Kwa mama, usio na wasiwasi tena, wala utahangaika wewe kwenda mahakamani kulipa mwakili, wala wale waliokuwa wanakutapeli anakuja na ungana na upande wa pili, sio ya kwako tena. Hiyo ni kazi ya serikali, na sisi tunaona sheria na rais ametupa mamlaka ya kuwapigania. Kwa hiyo muwe na amani ya kwamba sasa kazi imeanza na itasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka siku ya mwisho mnapata haki yenu. Hatutavunja sheria, tutatumia sheria hizi hizi ili kuhakikisha kwamba naye mnyonge anapata haki yake kama ina.
Baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwasikiliza hawa wakongwe, mheshimiwa ameamua kwenda katika eneo la hao wazee ambao wanadai kudhulumiwa, na baada ya kufika eneo la tukio alikuta nyumba geti liko wazi na kuingia, na baada ya hapo amekuta kwa kuta mwenye nyumba alimkuta mwanadada ambaye alijieleza mawili matatu kuhusu, lakini kubwa zaidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliacha maagizo akimtaka dada huyo kutoa maagizo kwa wenye nyumba kuripoti ofisini kwake siku ya Jumatatu wakiwa na dokumenti zao za uhalali wa nyumba hiyo.
Uko na nani? Au unaishi na mamako? Okay, baba. Yuko? Who the owner of this house? When? Huh? Anakuja saa ngapi?
Kuna mwanaume
Saa ngapi? Yaani anakuja saa ngapi?
Chukua nani?
Yeah. Okay. For how long you been here? Where are you living? Kwa hiyo wewe sio Mtanzania?
Tanzania.
Hmm? Kwenu wapi? Njoo basi hapa. Njoo basi hapa. Wewe. Njoo hapa. Joseph kamchukue. Hizo husband. Wewe umekuja likizo au
Oh, I've relocated, I've come.
to stay here? So tell them Monday morning they have to report in my office with the full document concerning this house. Sawa? Unaelewa vizuri? Unajua ofisi ilipo? Atawaelekeza. Mwambie Makonda amekuja hapa, anataka Jumatatu asubuhi tufike ofisini kwake na nyaraka zote za umiliki wa hii nyumba. Kama mlinunua kiwanja, mlianza kujenga, mkanunua matofali, all the process to become the owner of this house. Sawa? What's your name again? Anet.